Mbona mkuta huyu jamaa huko Mama Lucy na ako huko?
Tushamkuta.
Ushapatana naye? Ako aje?
Kuna
Kwa shop. Unataka kutukalisha hapa na tumeita tukose vitu zote.
Toka hapa. Usijali. Mulika kutoka hapa, si mle ndani. Hii mwangaza iko sawa kweli? Mm. Yeah, iko sawa.
Hata taraba sijui.
Ah, ni sawa.
Changamka, changamka. Asante, asante.
Tulia kwanza. Haya, sawa.
Mweshi.
Sasa
Tena wanataka kukumalizia.
asante sana kwa majina, mimi naitwa Mark Muriithi Mwenje na mimi ndio mbunge Embakasi West and Jubilee, na siku ya leo ni siku ya huzuni kwangu na kwa watu wa Embakasi West, sababu siku ya leo nilikuwa pale Umoja One Swimming Pool, tulikuwa tumeenda together with my CDF team, my NGCDF committee, tupange vile tutapeana bursaries za university and college tomorrow, na hata tushatuma messages, tumekuwa tukipiga simu, tulikuwa tunapanga pale na tukipanga pia the new projects that we'll be doing Umoja One Swimming Pool. Ikifika kama saa 8:30 tukatumiwa vijana wakakuja pale swimming pool, na kwa ile swimming pool ni vizuri niseme that the former MP ndio alikuwa na manage. In fact all the staff that work there ni watu wake, mimi hata sijawaondoa. Wakatuma vijana na wakakuta some of the works ambazo tunataka kufanya pale, wakasimamisha, wakapiga mafundi ambao walikuwa pale, wakapiga vijana kidogo ambao tulikuwa pale. Tulikuwa watu wachache kama watu 10 hivi, including women. So tuka retreat tukiwa kwa nyumba because kuna nyumba pale where there is a public library, na tukiwa pale wale vijana wakatufuata wakiwa na mapanga, na unajua pale ni mahali cornered, and then it is at that point wakaanza kututupia mawe, tukaona wametoa panga, And we were trying to plead with them. In fact, nimepiga simu mingi sana hapa nikijaribu kuongea na the OCS, OCPD, tukiomba watusaidie because walitupata unawares. Na wakati wakaingia pale wakatupata sasa ni mimi wana attack directly, wananigonga, wananisukuma, then my bodyguard akawatuliza, my security, my assigned security officer akajitokeza kujaribu kuwazuia, but when they continued to attack na wakaendea ile bunduki yake that amekuwa assigned, kwa sababu mimi hata sina bunduki, yeye ndio ako assigned to protect me. Na wakati alijaribu kuwawarn, wakajaribu ku grab ile bunduki yake kuichukua, na hapo sasa kumbe pia wale walikuwa na silaha tayari, wakapiga kijana yetu moja risasi ambayo saa hii ako hapa hospitali. In fact tumekuja hapa tumempeleka hospitali hapa Metropolitan, ndio tukakuja kurecord statement. Na wale wakijaribu kushika ile bunduki ya my security guard because wangemnyang'anya wangetuua sisi. Hapo ilikuwa kifo. Mimi nilikuwa nimekubali tumekufa sasa. Hapo tumeisha. Because watu 50 wakiwa na panga na wako na bunduki yao na tayari wamepiga mtu risasi ambaye ametokea kuniprotect, because huyo kijana anaitwa Paul, ile kitendo amefanya ni kitendo kubwa sana. Ameniprotect leo mimi Embakasi West, leo tungekuwa tunaenda tunapanga mambo ya by election. Mimi nataka kusema hivi, kura ya Embakasi West imekwisha. And George Theuri, you must leave Embakasi West. Hii, and I want to say without fear, hii ndio mara ya pili umejaribu kuniua Theuri. Umejaribu kuniua ile wakati tulikuwa wakati wa campaign usiku pale H hapo Umoja, na hapo niliokolewa na vijana. Yeye mwenyewe alikuwa hapo. Leo amenitumia hao vijana tena aniue. Sasa si uchaguzi lisha, watu waliamua. Ni kwa nini unataka kuniua Theuri? Kwa nini unitumia hao vijana wako? Hapa Embakasi West imekuwa ni kama tuna wabunge wawili. Kama wewe ulipanga na ulipanga vijana waende Northlands, nikikuona mimi sikukusumbua, waende ufanye hiyo ukora yako, serikali itadeal na wewe. Mimi nikipanga kupatiana bursaries kwa swimming pool ambayo unaamini ni yako, ati Mwenje hafai kuingia kwa swimming pool. Si ni mali ya umma? I want to talk to the Inspector General that my life is in danger as Embakasi West MP. Hii ni mara ya pili risasi imepigwa hapa karibu na mimi, karibu niuawe. Mnataka kungojea hadi Mwenje amekufa? Hapo ndo tumefika hii siasa. Na mimi siogopi. Hata uniambie ati ni resign, I'll not resign. Kwa sababu nilikushinda uchaguzi. Na hiyo upuzi ambayo imeletwa Embakasi West, we want to ask the national government. Yule mbunge yuko hapo ni huyu Mwenje. Hakuna haja mnitumie watu wa kuniua. Hakuna haja unitumie hao vijana wako na bunduki. Hapa hao vijana wote wako na ma OB numbers hapa. Wako na kesi. Huyo kijana ako na OB number hapa mingi. Ako na kesi mingi sana hapa. Kila wakati na report hashikwi. Kila wakati na report hashikwi. Kwani hawa ni kina nani mpaka wanakuja pale MP yuko na bunduki na hakuna mtu anaweza wauliza? It is time we have a problem in Embakasi West. Tuko na shida. Tuko na shida, mtu alishindwa na amekataa kuondoka. Anaenda kujificha kwa ofisi ya serikali pale. Hapo unajificha. We are asking the Inspector General. Na hii, I'm asking even the Speaker of the National Assembly. One of your MPs is about to be killed. Na ni mimi wanajaribu kuua kwa sababu hawaamini nilishinda hiyo kiti. This is the second time. Hii ni mara ya pili amejaribu kuniua. Kwani mnataka hadi wakati ameniweka chini ndio muanze kureact? Tuache kudanganyana. Na mimi nataka kuomba, mimi nataka kuomba tutulie. Mimi nataka kuomba tu naibu wa rais. Mimi ni mbunge pia kutoka Central. Mimi pia nimetoka hiyo Central. Huyo kijana awache kujificha hapo. Ananitumia watu wa kuniua every day. Embakasi West every day. That boy has done that twice. Amejaribu kuniua.